Kwanza nikiri kuisoma barua kwenye mtandao kama ulivyoisoma wewe. Narudia, nakiri kuisoma barua ya Polepole kama ambavyo na nyie mmeisoma. Mwenye kuthibitisha kwamba ni barua halali au sio halali ni yeye mwenyewe. Lakini mimi na nyie tumeisoma katika mtandao na maudhui yake nimeyasoma. Sasa naamini kwamba mtapata nafasi ya kujiridhisha kwamba bwana, barua ile ni ya kweli. Lakini pia kama ni maudhui, akisema ya kweli, basi atakuwa amethibitisha yeye kwamba barua ile ni ya kwake. Na kabla sijaenda kujibu tuhuma, na hoji tu uhalali wa kuthibitisha kwamba barua ni ya kweli au sio ya kweli. Kwa hiyo maudhui yale yote ni utashi wake, lakini kitu kikubwa nilichofurahi, amemalizia kwa kusema atabaki kuwa mwanachama mwadilifu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huyu bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama ni kweli, tunamshukuru kwa maoni yake aliyoyatoa, lakini bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, amesema mwenyewe, na hilo tunamshukuru kwamba tunaye mwanachama katika wanachama milioni 13, na Polepole bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama barua ile ni ya kweli na ni ya kwake. Kwa hiyo bado tunaye katika kukijenga chama chetu, lakini yale ni mawazo, kama kweli yale ni mawazo yake, ni ya kwake yeye, lakini sisi tunaendelea na mchakato. Mchakato wa kumpata mgombea urais ilishafanyika. Mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza ni Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea wa Zanzibar ni Dr. Hussein Mwinyi. Mchakato sasa tunaendelea nao ili tukamilishe, na ndio nilichowaitia hapa. Kwa hiyo baada ya hapo mchakato utakamilika, tutapata wagombea wazuri kwa nafasi ya udiwani, wagombea wazuri kwa nafasi ya uwakilishi, wagombea wazuri kwa nafasi ya ubunge. Kwa hiyo mengine sitaki kuingia ndani, ibaki ni mawazo yake, ibaki ni ridhaa yake, ni uamuzi wake, lakini amehitimisha atabaki kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sisi bado tunamtambua kama alivyokiri yeye mwenyewe.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha Kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.